Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na kwa majina naitwa Amon Mandele. Kwa wale ambao wanafuatilia YouTube basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele, ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini pia mafundisho ninaposti kwenye YouTube na ninaposti kwenye Facebook na kwenye Twitter pia. Lakini na blog ambayo ina jina inaitwa Siri za Ufalme wa Mungu, ninaposti pia mafundisho yangu mle. Ukiandika Siri za Ufalme wa Mungu utaona mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye akaunti yangu ya blog. Mungu akubariki sana. Na leo tunakwenda kujifunza kitu chenye ujumbe unayosema kwamba silaha ya mashambulizi katika maombi. Silaha ya mashambulizi katika maombi. Kama watu tuliokoka, kama watu ambao tunaliitia jina la Bwana, kama watu ambao tunaomba, lazima tujue ni silaha zipi ambazo tunaweza kutumia kwa ajili ya mashambulizi kwenye maombi. Efeso 6:17, Efeso 6:17, Efeso 6:17 inasema, tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa moja kwa moja kwenye Efeso 6:17 tunajifunza neno la Mungu linasema nini. Anasema tena pokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sote tunajua kazi ya upanga. Kazi ya upanga. Wakati wa Agano la Kale, wakati miaka ya nyuma huko, vita vingi vilikuwa vinapigwa kwa kutumia majambia, kwa kutumia majambia, kwa kutumia majambia. Kwa upanga kazi yake, upanga kazi yake ni kukatakata. Upanga kazi yake ni kularuararua. Anasema tena pokeeni chepeo wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, ambao ni neno la Mungu. Kwa moja kwa moja hapa tunajifunza kwamba neno la Mungu ni silaha ya mashambulizi katika maombi. Anasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, ambao ni neno la Mungu, ambao ni neno la Mungu. Kuomba bila kuwa na neno ni sawa na kwenda vitani na bunduki isiyo na risasi. Narudia tena, kuomba bila kuwa na neno ni sawasawa na kuwa na kwenda vitani na bunduki isiyo na risasi. Neno la Mungu ndiyo silaha ya mashambulizi wakati wa maombi. Neno la Mungu ndiyo silaha ya mashambulizi wakati wa maombi. Wakati wa maombi. Tunapotaka kufanya mashambulizi katika ulimwengu wa roho, tunasema kwamba imeandikwa. Tunaanza kutamka kile ambacho Mungu amesema. Tunatamka kwamba kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa juu yetu. Tunapotamka hivyo, malaika wa Bwana anaingia kazini, Mungu anaingia kazini kuhakikisha kwamba kama kuna silaha yoyote ile ambayo adui alikuwa ameiandaa kukushambulia inaharibika. Kama kuna uchawi wowote ule ulikuwa umefanyika unaharibika. Unaharibika. Anasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa neno la Mungu ni upanga. Kazi ya upanga ni kukatakata. Kazi ya upanga ni kukatakata. Tunaweza kufanya mashambulizi katika maombi kwa neno, kwa neno, kwa neno, kwa neno. Neno la Mungu linaweka wazi kwamba tunaweza kujikinga kwa imani. Maana tunaposoma kwenye Efeso 6:17, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Tunajua kazi ya ngao ni kutukinga. Kazi ya ngao ni kujilinda. Kazi ya ngao ni kujilinda, kuhakikisha kwamba mishale inayorushwa kutoka kwa adui haikupati, haikupati. Kwa hiyo tunajilinda kwa imani, tunajikinga kwa imani. Lakini tunapotaka kufanya mashambulizi, tunafanya mashambulizi kwa neno, maana neno ni upanga wa Roho. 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 Na ndio maana Yesu akasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Yohana 15:7. Yohana 15:7. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Lakini pia unaposoma kwenye Wakolosai 3:16 anasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Tunasema kwamba neno la Kristo linapokuwa kwa wingi ndani yako ni sawa na askari ambaye ambaye anaenda vitani akiwa na bunduki yenye risasi za kutosha, ikiwezekana kabisa ni magazine, ana risasi za kutosha. Na narudia tena, kuomba bila kuwa na neno ni sawa na kwenda vitani na bunduki isiyo na risasi, na bunduki isiyo na risasi. Na ndio maana Yesu akasema, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa, ombeni lolote nanyi mtatendewa, Yohana 15:7. Lakini Paulo anawaandikia Wakolosai kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Neno la Mungu ni upanga wa Roho. Neno la Mungu ni silaha ya mashambulizi katika maombi. Neno la Mungu ni silaha ya mashambulizi katika ulimwengu wa roho. Kila tunapofungua kinywa chetu na kutamka kile ambacho Mungu amesema, kazi za shetani zinaharibika, ufalme wa giza unaharibika, ufalme wa giza unashambuliwa. Kumbuka sisi nasi, kama ambavyo ufalme wa giza una jeshi, na sisi tunalo jeshi. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyopo juu yetu? Mungu yuko pamoja na sisi. Gehazi, Elisha akamwambia Gehazi, waliopo pamoja na sisi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Kuliko pamoja nao. Tunalo jeshi. Tunapotamka hilo jeshi linaingia kazini. Tunao malaika ambao wanasubiri tutamke, alafu waingie kazini, alafu waingie kazini. Neno la Mungu ni silaha ya mashambulizi katika maombi. Neno la Mungu ni upanga, ni upanga, ni upanga wa roho, ni upanga wa roho. Neno la Mungu ni upanga wa roho, kama ilivyo kwa maana ya kibinadamu kwamba upanga kazi yake ni kukatakata, upanga kazi yake ni kukatakata. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, tunapotamka neno la Mungu, tunapotamka kile ambacho Mungu amesema, tunapotamka kile ambacho Mungu amesema, kile ambacho amesema, malaika wa Bwana anahakikisha kwamba kinatendeka, kinatendeka katika jina la Yesu. Silaha ya mashambulizi katika maombi ni neno la Mungu. Silaha ya mashambulizi katika maombi ni neno la Mungu. Isaya 55:11 anasema neno langu halitanirudia bure. Neno langu halitanirudia bure. Kwa kila tunapochukua neno la Mungu, tunapolitamka neno la Mungu, Mungu anaingia kazini kuhakikisha kwamba neno alilolisema, neno hilo alilolisema linathibitika, linatendeka, linatendeka, linatendeka. Silaha ya mashambulizi katika maombi ni neno la Mungu. Tunajikinga kwa imani, tunajilinda na imani, kama ilivyosema kwenye Waefeso 6:16 kwamba zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Kazi ya ngao ni kukulinda, kazi ya ngao ni kukukinga. Kama umerushwa mshale, ngao unaweza kuupanja mshale kwa ngao. Na hivyo Roho Mtakatifu alikuwa anafananisha hiyo ngao na imani, kwamba zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa tunajua kwamba adui huwa anarusha mishale. Adui huwa anarusha mishale yenye moto, mishale yenye moto, lakini tunaweza kuizima hiyo mishale kwa imani. Lakini tunapokuja kwenye mashambulizi, tunapokuja kwenye mashambulizi, tunapokuja kwenye mashambulizi, tunatumia neno, tunatumia neno. Maana anasema kwamba neno ni upanga wa Roho. Neno la Mungu ni upanga wa Roho. Neno la Mungu ni upanga wa Roho. Tutajilinda kwa imani, tutajikinga kwa imani, tutaizima mishale yenye moto ya yule mwovu kwa imani, lakini tutafanya mashambulizi kwa neno, tutafanya mashambulizi kwa neno, tutafanya mashambulizi kwa neno, kwa neno. Tunafanya mashambulizi kwa neno. Na kila tunachokitamka, kila tunachokitamka, Roho Mtakatifu anakithibitisha, Mungu anakithibitisha tunachokitamka. Na ndio maana hata Goliath alipokuwa anapambana na Daudi, Daudi akamwambia Goliath, ni kweli unanijia kwa fumo, unanijia kwa mkuki, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haijalishi maadui ni wako wangapi ambao wamejipanga kinyume na wewe, waendee kwa jina la Bwana wa majeshi. Tumepewa jina linalopita majina yote, ambalo kwa jina hilo imeandikwa kwamba kila goti litapigwa, kila goti litapigwa. Daudi akafungua kinywa chake akasema, leo hii wewe utakuwa chakula cha ndege, leo hii wewe utakuwa chakula cha ndege. Na ndivyo ilivyokuwa. Kichwa chake kilikatwa, kichwa cha Goliath kilikatwa kama Daudi alivyotamka. Kichwa chake kilikatwa kama Daudi alivyotamka. Tunachokitamka Mungu anakithibitisha katika jina la Yesu.
Kinachotakiwa ni kutamka kwa imani, na Mungu anathibitisha tunachokitamka, maana neno ni upanga. Neno la Mungu ni upanga wa roho, ni upanga wa roho. Nakumbuka pia kwamba watoto wa nyoka ni nyoka, na mtoto wa nyoka ni nyoka, na mtoto wa Mungu ni Mungu, na watoto wa Mungu ni Mungu. Kwa unapotamka, kwa sababu asili ya Mungu ipo ndani yako, kile unachotamka kinatendeka. Kile unachotamka kinatendeka. Kinachotakiwa ni kutamka kwa imani. Kumbuka tunajifunza silaha ya mashambulizi katika maombi, na kwamba silaha ya mashambulizi katika maombi ni neno la Mungu. Kwenda kwenye maombi, kuomba bila neno ni sawa na kwenda vitani na bunduki isiyo na risasi, na bunduki isiyo na risasi, na bunduki isiyo na risasi, na bunduki na risasi. Soma neno kila siku, tafakari neno kila siku, ili uwe na neno, ili uombe kwa neno. Omba kwa neno, ili uweze kuomba kwa neno, ili uweze kuomba kwa neno. Neno la Mungu ni upanga wa roho, ni upanga wa roho, ni upanga wa roho. Tunafanya mashambulizi kwa neno. Yesu alipokuwa akijaribiwa, tunaposoma kwenye neno Mungu, Yesu alipokuwa akijaribiwa alisema kwamba imeandikwa, alisema kwamba imeandikwa. Tunaposoma kwenye Luka 4:1 mpaka 13, Yesu alipokuwa anajaribiwa na yeye alisema kwamba alisema imeandikwa, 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 akamshinda adui. Na ndivyo tunapokuwa na neno tunamshinda yule adui. Kile unaposema imeandikwa ni kama vile unamchapa kibao, ni kama vile unamshambulia adui, adui. Ibrania 4:12 anasema maana neno la Mungu ni hai tena lina nguvu. Maana neno la Mungu ni hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko uwao, kuliko upanga uwao, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Kwa neno la Mungu anaendelea Roho Mtakatifu anaendelea kulihusisha neno la Mungu na upanga unaokata kulikweli. Silaha ya mashambulizi katika maombi ni neno la Mungu. Anasema tena linachoma, linachoma, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho. Kwa neno la Mungu ni kali kuliko upanga unaokata kulikweli, tena linachoma. Silaha ya mashambulizi katika maombi ni neno la Mungu. Soma neno la Mungu, tafakari neno la Mungu, omba kwa neno, na ndivyo maombi yako yatakuwa na maana. Kuomba bila kuwa na neno ni sawa na kwenda vitani na bunduki isiyo na risasi. Roho Mtakatifu, Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunajifunza habari ya silaha ya mashambulizi katika maombi ambayo ni neno la Mungu. Neno limeweka wazi kwenye Efeso 6:17 kwamba neno la Mungu ni upanga wa roho. Tunafanya mashambulizi kwa neno. Kwa lazima neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yako. Omba kwa neno, omba kwa neno. Usiingie kwenye maombi usipokuwa na mistari ya kusimamia hayo maombi, na utaona matokeo kwenye maombi katika jina la Yesu. Kila tunapotamka neno, Mungu anaingia kazini. Kila tunapotamka neno, Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana anaingia kazini. Mungu akubariki sana. Soma neno, tafakari neno usiku na mchana, maana neno ni silaha kwa mashambulizi katika maombi, na maombi yako yatakuwa na matokeo makubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina lenye nguvu. Mungu akubariki. Kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti, usisahau kusubscribe. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.